So tunaenda kwenye activity namba 3 ambayo inafanyika kwenye idara hii ya microbiology. Tunaita ni biochemistry au tunaita biochemical test. Unajua hawa viumbe wanafanya chemical reactions za aina mbalimbali. Kwa katika kufanya chemical reactions za aina mbalimbali, zile chemical reactions maana yake kuna chemical markers ambazo wanaweza kuziconvert zikawa kwenye mfumo mwingine ambao sisi tumeamua kutumia wanasayansi ambao tuko kwenye idara ya microbiology, tukaamua kuitumia kama faida ya kusaidia tuweze kuwaona na kuwatambua kwa tabia zao hizo wanazofanya hapa kwenye benchi. Mwisho wa siku tuweze kusema kwamba hapa nimeisolate, nimepata Staphylococcus aureus, nimepata Klebsiella pneumoniae, nimepata Salmonella typhi, nimepata Salmonella, nimepata Shigella sonnei. Zile character zile ambazo zinajiexpress au chemical reaction ambazo wanafanya tunaweza tukazidetect kwa kutumia test mbalimbali ambazo tunaita biochemical test. So biochemical test in particular ni series or list of tests ambazo tunazitumia kwa ajili ya kudetect biochemical markers or biochemical markers ambazo zina carry out various chemical reactions. Kwa hiyo with the aim to detect or to identify or to differentiate one group of organism from the other, which finally help us to identify what type of organism we have. Kwa mwisho wa siku tunaweza tukajua ni aina gani organism ambayo tuko nayo. So hizo tunaita ni biochemical test. Inahusisha kutumia kemikali za aina mbalimbali ambazo zitakuwa zinahusiana na vimelea ili mwisho kuwatambua kwamba ni vimelea kwa aina gani. Sasa hizo biochemical test ambazo tunazisemea ni kama hizi set. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kuna hydrogen peroxide hii hapa. Hydrogen peroxide 3% ambayo ndio hii hapa pia hydrogen peroxide. Kwa hiyo hydrogen peroxide, let's say kama hii hapa, inasaidia kudetect enzyme fulani maalum ambazo zipo kwa hawa vimelea ambayo inaitwa catalase. Kwa hiyo catalase enzyme ni enzyme ambayo inafanya kazi kama enzyme inaitwa peroxidase ambayo inapatikana kwenye seli zetu kama vile kwenye red blood cell. Kwa hiyo zile enzymes zita convert hii hydrogen peroxide itakuwa baadaye itakuwa water na oxygen. Kwa tukiweka kwenye glass slide tutapata kama mapovu hivi ambayo yale mapovu yatatuindicate kwamba this is positive au kama haisipotoka yale mapovu utasema this is negative. Ni kama kusema tunaweka hewa au tunaweka gesi kwenye maji. Tukiweka gesi kwenye maji ni kama vile kuchukua bomba ukaipuliza kwenye maji. Ukipuliza kwenye maji ile gas bubbles, ile gesi ambayo inatoka baadaye inatengeneza bubbles. Hizo bubbles ndio basis ya test kama hii catalase test. Kwa hiyo tunatumia advantage ya organism ambao wanakuwa na hii enzyme inaitwa catalase ambayo inaweza ikaconvert hydrogen peroxide ikawa water and oxygen. Kwa hiyo tunaitumia kama basic kwa ajili ya identification. Pia tunasema tulikuwa tunafanya test, biochemical test inaitwa catalase test. Kwa hiyo tunaweza tukawa na biochemical test hiyo, lakini kuna biochemical test kama hii hapa ni PYR. PYR hapa tuna test specific enzyme kwa ajili ya kina Streptococcus hao. Lakini kuna biochemical test hizi hapa ambayo ni agglutination test pia. Kwa hiyo hii inaitwa Streptococcus antigen detection system. Kwa hiyo inakuwa na mfumo fulani wa kufanya agglutination kutokana na uwepo wa Cryptococcus kwenye sampuli. Lakini kuna reagent kama hizi oxidase ambayo ina detect enzyme fulani ambayo inaitwa oxidase. Kwa kama hapa tukiangalia kwenye hizi component zake kuna hii hapa tetramethyl p-phenyl diamine dihydrochloride ambayo ni 1%, ambayo hii yenyewe ni redox indicator. Kwa hiyo tukikuta organism ambao wana hiyo enzyme inaitwa oxidase, wataifanyia reaction hii component ambayo iko humu ndani. Alafu wakishaifanyia reaction, mwisho wa siku tutapata color change kwa sababu yenyewe ni redox indicator. Tukikuta blue color kwenye filter paper ile tunasema this is positive for oxidase enzyme. Kwa mwisho wa siku tunasema tutakuwa na package hiyo. Kuna biochemical test hii hapa ambayo tunaita coagulase plasma kwa ajili ya plasma. Ni plasma rabbit ambao wameweka EDTA kutokana na manufacturer, lakini uhalisia hii ni kwa ajili ya kufanya kudetect enzyme ambayo inaitwa coagulase ambayo inapatikana kwa baadhi ya bakteria. Kwa hiyo itafanya agglutination kama itakutana na plasma ambayo hii plasma ndio reagent yetu. Plasma ina plasma protein fibrinogen, fibrinogen itakuwa converted in fibrin. Mwisho wa siku tutapata precipitate ambazo maana yake ni kama agglutination. Mwisho wa siku tutasema this is coagulase positive. Na biochemical test hii hapa ambayo ni kama vya antibiotic disc ambayo tunaviita bacitracin. Lakini kuna vingine ambavyo vinafanana na hivi kama vile novobiocin, tunakuwa na optochin, kwa ambayo tunaweza tuka detect. Kwa baadhi ya culture media pia tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kufanya biochemical test. Kwa mfano kama kuna media inaitwa triple sugar iron agar. Hii ni media ambayo inafanya fermentation. Kwa tunaangalia fermentation reaction za sugar. Kwa fermentation pia ni chemical reactions. Kwa hiyo chemical reaction, kuna baadhi ya bacteria wana ferment glucose, kuna baadhi wana ferment sorbitol, kuna baadhi wana ferment lactose, kuna baadhi wana ferment sucrose. Kwa hiyo hizi fermentation za sugar tunazitumia kama basics kwa ajili kwenye identification ya hawa microorganisms. Kwa hiyo hizo identification pia tunaweza tukazipata kukutana nazo kwenye media fulani, culture media fulani, kama vile tunavyosema kwenye MacConkey agar. MacConkey agar inakuwa na lactose. Kwa hiyo kuna organism ambao ataferment ile lactose. Fermentation is a chemical reaction. Kwa hiyo bado tunakuwa ni biochemical, tunafanya chemical reactions. Saa nyingine pia tunaweza kutumia hizi culture media kama vile tunasema blood agar. Blood agar ina detect enzymes zinaitwa hemolysin enzymes ambazo zinafanya hemolysis reactions. Kwa Kuna alpha, kuna beta, kuna gamma enzymes. Kwa hiyo tutaona kwa kutumia hemolysis reaction, bado ni biochemical test. Lakini sasa tukapata makampuni mbalimbali ambayo yakakaa yakaona rahisisha hii kazi ya badala ya kufanya na kuwa na biochemical test mengi akajaa kwenye benchi, wakasema hembu can we condense afu tufanye kwenye kakiti kamoja, kaseti kamoja ambao katafanya simplified version ya hizi biochemical test. Kwa tukawa na series ya biochemical test kwa ajili ya kuidentify group fulani la organism. Kwa mfano tunaposema labda tuwe na series ya biochemical test zote za kuidentify group la bacteria wanaitwa Enterobacteriaceae kama kina Salmonella, Escherichia, Klebsiella, Proteus, Shigella, au tuwe na kit ambayo itatusaidia kuidentify labda Neisseria na Haemophilus, au tuwe na kit ambayo itakuwa inaweza kutusaidia kuidentify wakina Staphylococcus. Kwa hiyo tutakuwa na Staphylococcus aureus, Staphylococcus epidermidis, Staphylococcus saprophyticus, Staphylococcus labda lugdunensis. Sasa kwa hiyo ukaja kuna kampuni ambazo zimekuja zikaja zikacondense hizo biochemical test, tukapata kitu kama hiki hapa ambayo kinaitwa analytical profile index, inaitwa API. Sasa kama hii hapa ina series of 20 biochemical tests inaitwa API 20. API 20. Kwa hiyo ina series ya 20 biochemical tests kwa ajili ya kuidentify E. Kwa hiyo API 20E, ile E ni Enterobacteriaceae. Kwa hiyo ni series ya analytical profile index, ni list ya biochemical test ambazo mwisho wa siku zinatu identify the so called Enterobacteriaceae. Kwa hiyo hii itakuja mwisho wa siku tukisoma kwenye API web, kwenye index maalum, ila kusoma guidebook, ile code book itatusaidia kujua kwamba huyu ni Escherichia coli, ni Klebsiella, ni Salmonella au ni Proteus. Kwa hiyo sasa kuna hii hapa, lakini kuna hii nyingine ambayo inaitwa ni API NH. Kwa hiyo tuna biochemical test nyingi nyingi za namna mbalimbali kutokana na kile ambacho una aim. Sasa in summary kwenye hizi biochemical test mifano yake tunaweza tukawa na mifano kama tunaweza kuwa na catalase test, tunaweza tukawa na catalase test, tukawa na coagulase test, tukawa na novobiocin susceptibility test kwa ajili ya kutofautisha coagulase negative Staphylococcus kutoka kwa Staphylococcus epidermidis. Tukawa na optochin susceptibility test ambayo hii inatofautishia hawa alpha hemolytic Streptococcus ambao kuna Streptococcus viridans na Streptococcus pneumoniae. Kwa hiyo kuna bacitracin susceptibility test kama tulivyoona, kuna DNase ambayo tunaangalia DNA lysis reaction. Kwa hiyo kuna enzyme ambayo inapatikana kwa bacteria. Kwa hiyo tunaweza kuwa na media maalum kwa ajili ya kudetect hiyo DNase. Kuna oxidase test, kuna indole test ambayo ni indole ni product baada ya ku break down amino acid inaitwa tryptophan. Kwa hiyo tunaangalia organism ambao wanakuwa na enzyme inaitwa tryptophanase. Hiyo tryptophanase inaweza ka break down tryptophan amino acid ambayo inaweza kupatikana kwa media kama tunaita sulfur indole motility. Lakini pia tuna urease test, tuna citrate, tuna citrate test. Organism anahitaji carbon. Unajua carbon ni important element. Kwa hiyo organism anahitaji carbon, lakini organism wanatofautiana kwenye source of their carbon kwa ajili ya kufanya metabolic activities mbalimbali. So source of carbon, kuna baadhi ya organism ambao wanatumia tryptophan kwa ajili ya kupata carbon. Kwa hiyo wanapo break down wanakuwa na enzyme maalum kama wanakuwa na tryptophanase, wana break ile tryptophan, baadaye ita release, watapata zile carbon source. Lakini kuna wengine ambao source of the carbon wanaipata kwenye citrate. Kuna VP test ambayo ni Voges-Proskauer, kuna hydrogen sulfide production, kuna gelatin test, lakini kuna glucose fermentation test, kuna maltose sugar sasa, kuna mannitol fermentation, inositol, sorbitol fermentation, rhamnose fermentation, saccharose fermentation, kuna melibiose sugar fermentation, tunaweza kuwa na amygdalin fermentation, kuna arabinose fermentation, kuna lysine, pia kuna test ambayo tunaita ornithine test. Kwa hiyo hizo ni biochemical test mbalimbali ambazo tunaweza tukaifanya kwenye idara ya microbiology. Lakini mwisho wa siku tuna combine hizo biochemical test, tunasema sasa okay, huyo organism mwenye character hizi za biochemical test hapa amekuwa positive, amekuwa negative, amekuwa positive, negative, na chart maalum, afu mwisho wa siku tunapata identity organism. Nasema hapa sasa tumepata huyu ni Escherichia coli. Kwa mfano mimi nikipata sampuli yangu hapa kwa mara ya kwanza nimeshai culture ikaota, tukapata bakteria kama hawa. The first thing nitakachokifanya nitaiweka kwenye slide, nitatengeneza smear, afu nitaweka kwenye microscope hapo. Ile smear yangu nitaifanyia gram stain. Ile gram stain itaniambia ni gram gani, au gram positive au gram negative. Kama akiwa gram positive cocci, test yangu ya kwanza nitafanya hiyo catalase test kwa kutumia hydrogen peroxide. Nikifanya akiwa positive najua ni Staphylococcus kwa conventional technique. Kwa najua ni Staphylococcus. Ingawa kuna some species ya Micrococcus, lakini hao wote Staphylococcus, Micrococcus wanaingia kwenye family moja ya Micrococcaceae. So tunakuwa na hydrogen peroxide ile pale, tunaweza tukafanya catalase test. Akiwa catalase positive nasema okay, this is Staphylococcus. Then kama ni Staphylococcus nataka nijue Staphylococcus gani, nitafanya biochemical test nyingine ambayo ya pili tutaita hii coagulase test. Kwa akiwa coagulase positive atakuwa Staphylococcus aureus. Lakini akiwa coagulase negative nitaita coagulase negative Staphylococcus kama vile Epidermidis, Saprophyticus, Lugdunensis. Lakini baada ya kupata kwamba ni Staphylococcus hao, kama ni coagulase negative naweza nikafanya novobiocin disc susceptibility test. Kwa mwisho wa siku nikaja nikajua kwamba okay, Huyu ni epidermidis, Staphylococcus epidermidis, au ni wengine ma coagulase negative Staphylococcus au tunaita CoNS au tunaita CNS. Kwa hiyo hizo ni biochemical test, na hiyo summary fupi ambayo tutakuwa labda na muda wake na wasaa wake wa kuzielezea vizuri tuweze kujua undani wake na science behind this biochemical test. Kwa hiyo ilikuwa ni process namba 3 ambayo tunaifanya kwenye idara ya microbiology. Sasa mimi nimekuwa nikisema biochemistry nikiwa namaanisha uwanja mkubwa wa biochemical test. Huwa nasema uwanja mkubwa kwa sababu nachukulia kama zile molecular assays kama biochemical test, ambao sasa unatakiwa niunge mkono kwa sababu kweli ni biochemical test. Biochemical test kwa sababu tunaposema enzymes protein, tuna detect enzyme kama vile catalase, tuna detect enzymes kama vile tryptophanase, tuna detect enzymes kama vile tunavyosema coagulase kutoka kwenye organism mbalimbali. Sasa hizi enzymes are made up with, let's say, protein in nature, most of them ni protein in nature. Protein imetengenezwa na carbon, hydrogen and oxygen and nitrogen. Hizi ni elements tu ambazo ni biochemical markers of course. Tukienda tukiangalia DNA ambayo tunaifanyia analysis kule kwenye idara molecular, DNA, RNA, zote hizi they are made up of ribose sugar. Tumetengeneza zile pentose sugar zile ribose, kuna deoxyribose sugar. Lakini hizi sugar zote hizi zimetengenezwa carbon, hydrogen, oxygen. Bado tuna hizi organic bases. Organic bases, adenine, guanine, cytosine, labda zile uracil ambazo zinapatikana kwenye RNA. Bado hizi organic bases zimetengenezwa na elements. Kwa hiyo bado ni chemical. Tunafanya analysis hizi chemicals zinahusiana na mwili kwa sababu zimetoka kwenye mwili. Biological material. Kwa hiyo mwisho wa siku tunafanya kazi like biochemistry. Kwa hiyo biochemistry biochemical test na expand nikiwa na organism wangu mimi nimeshampata hapa, naweza nikaenda moja kwa moja nikamfanyia extraction kwenye idara molecular, nika extract gene of interest ambayo ni DNA hapa, alafu baadaye nikaenda nikaifanyia PCR, nikafanya polymerase chain reaction. Kwa hiyo bado biochemical test mimi nikitaka kuchukua kwenye part ya molecular microbiology tutakutana na hizo test ambazo zinaelezea kama part ya biochemical test including PCR, sequencing, zote ni biochemical test ambazo tunaweza tukaweka pale. Yeah. So tunafanya biochemical reactions.